Nashukuru sana wakazi wa Mwanza, mashabiki wa Mwanza. Katika pointi 6 ambazo tumezitafuta hapa Mwanza tumezipata zote, kwa maana 3 dhidi ya Geita na 3 dhidi ya KMC. Lakini kampeni yetu kwa ujumla ya kuchukua alama 9 kanda ya Ziwa haijafanikiwa kwa 100%. Tumevuna alama 7. Tumefurahi na tunashukuru kwa sababu vita ilikuwa ni kubwa. Msimu uliopita kila mmoja anakumbuka, hatukuwa na bahati katika uwanja wa Kirumba, tulipoteza na tukafungwa vile vile katika uwanja huu, lakini safari hii imekuwa tofauti sana. Tumevuna alama 6 katika uwanja huu na magoli 8. Kwa hiyo unaweza kaona ni improvement kubwa kwa timu yetu. Lakini kiujumla mchezo wa leo kila mmoja ameona ulikuwa ni mgumu, na KMC ndio timu pekee ambayo mpaka hivi sasa imeweza kuwafunga Simba magoli 3. Kwa hiyo unaweza kaona ni timu bora kiasi gani, lakini kileo tulikuwa very focused kuhakikisha kwamba tunavuna alama 3, na namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama 3, magoli 3. Sasa kazi ya kanda ya Ziwa imemalizika. Tunawashukuru wakazi wote wa kanda ya Ziwa kwa namna ambavyo wameilea timu yao, wameitunza timu yao na hatimaye tumefikia malengo japo sio kwa 100%.
Ahmed, kwenye lile gepo la pointi 9 tayari mmepunguza 3, zimesalia 6 kwa ukimzingatia yule ambaye anakuongoza nafasi ya kwanza pale juu. Hii ni swala ambalo mtaendelea nazo mpaka kuzimaliza hizo 6 zobakia na kurudi kileleni.
Jukumu letu kama Simba ni kuendelea kushinda michezo yetu, kupambana kuhakikisha kwamba tunapunguza hilo gap. Ni kweli ni gap kubwa, alama 6 kwenye mpira, lakini jukumu letu kama Simba si kuhesabu tumepitwa pointi ngapi. Jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunashinda kila mchezo wetu. Kama ambavyo tumeshinda dhidi ya KMC, tunapaswa hivyo hivyo kushinda dhidi ya Prison na michezo mingine inayokuja. Kwa hiyo kwa hivi sasa tunaangalia pakubwa namna ya kushinda michezo yetu.
Kulikuwa na ugumu kiasi gani kuitazama Simba ikicheza dhidi ya KMC wakati ukiwa jukwaani? Kipindi cha kwanza mnapata bao, lakini kipindi cha pili mapema Sadala anasawazisha matokeo na kuweka ubao kuwa 1-1.
Mechi ilikuwa ngumu, ukishaona KMC wamesawazisha wanakuwa 1-1 mna tai, maana yake ni kwamba hiyo mechi inakuwa iko wazi. Na uliwaona KMC namna ambavyo walikuwa bora, walikuwa wanakuja wanashambulia na wakafanya mabadiliko ambayo yalikuwa ni hatari sana kwetu, lakini yote kwa yote wachezaji wetu wakaendelea kuwa focus na hatimaye tukaweza kupata goli la pili na goli la tatu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwa sababu KMC ameshaanza kuzoea kuifunga Simba. Nakumbuka round ya kwanza tulitoka nao sare bao 2-2. Ndio timu pekee Tanzania hii imeweza kuwafunga Simba magoli 2 kwenye ligi kuu. Kwa hiyo unaona ni timu gani ambayo ina enjoy kucheza na Simba.
Inonga leo amefunga bao 1. Jana tu mapema tumeona mkimuongezea mkataba Inonga mpaka 2025. Kuna namna nyie mnajivunia sana kuwa na huyu mchezaji kwenye kikosi chenu?
Na ndio maana tukamwongezea mkataba mrefu ili afanye kazi yake kwa ufasaha na ubora wa hali ya juu. Anafunga goli lake la pili kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara tena mfululizo. Alifunga Kaitaba, amefunga Kirumba. Kuna washambuliaji Tanzania hii hawana goli hata moja ama wana goli moja, lakini Henock Inonga Baka ni beki lakini ana magoli 2. Ni kazi kubwa ambayo anaifanya na ndio kazi ambayo sisi kama Simba tuliridhika na kazi yake, tuliridhika na ubora wake na tukaridhika na thamani yake, tukaona ya kwamba tumpe mkataba mpaka 2025. Bado ana mkataba wa zaidi ya miezi 6 mpaka 2023 huko, lakini tukaona no, kwa kuwa ni mtu bora, ni mtu wa kazi, wacha tumpe kandarasi ya kudumu aendelee kufanya kazi Simba Sports Club, na imetulipa.
Okay, no Phiri, no problem. Simba inazidi kupata matokeo. Waweke sawa na Simba hapa. Kutokuwepo kwa Moses Phiri hakuna namna yoyote ambayo kutaiumbisha Simba kwenye michezo yake ya Ligi Kuu Tanzania Bara hata inayofuata.
Lazima tukiri kwamba anapokosekana Phiri ama anapokosekana mchezaji yote muhimu lazima timu ipate pengo. Lakini sisi ni Simba Sports Club, tumetengeneza timu yetu kwa namna ambayo kila mmoja anakuwa na nafasi ya kufunga. Mechi dhidi ya Geita tumefunga magoli 5 na hakukuwa na goli la Moses Phiri, pamoja na kwamba ndiyo mshambuliaji. Maana yake ni kwamba waliobaki wote wana nafasi ya kufunga. Timu yetu ndio timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi za kufunga mabao. Kwa hiyo yote mwenye nafasi anafunga bao. Ndio maana unaona Inonga na goli 2 na fresh. Kwa hiyo tuna miss Generali Moses Phiri, lakini hii ndio mechi ya kwanza amekosa, mechi ya pili ya Prison. Baada hapo anarejea mzigoni, maisha yanaendelea. Amefunga nani hilo?
Amefunga
Nelson Augustine Okrah.
Zilipigwa kubaa.
Amejitahidi sana David Mapigano Kisu, maana ilikuwa kila mwiba unaopigwa anatema anaokoa, anatema anaokoa, lakini lilikuwa ni swala la muda tu. Hatimaye shuti la Okrah limekwenda kuizamisha, tumefunga goli mbili. Nashukuru. Haikuwa kazi rahisi na mmeona ubora wa kipa namna ambavyo alikuwa akiokoa akiokoa, lakini mwisho siku likamshinda ikazama.
Tuzungumze na wanasimba kuelekea michezo inayofuata, mipango ya Simba ikoje? Tayari kanda zote tumeshafunika, ratiba zinazofuata.
Kwanza kanda ya Ziwa tutawamisi. Sidhani kama kuna mchezo mwingine utakuja, hatujui, lakini kwenye ratiba tumeshamalizana na kanda Ziwa na Mwanza kwa ujumla, na tunawashukuru kwa mapokezi na malezi yote ambayo wametufanyia kwa timu yao. Tulikuwa very comfortable, very safe hapa, na hatimaye tumeweza kutimiza malengo na kuondoka na alama 7 katika michezo mitatu. Kwa hiyo asanteni sana wana Mwanza, asanteni sana wana kanda ya Ziwa. Huku tumemaliza ukurasa, tunaondoka, tunarejea Dar es Salaam na kwenda kucheza mchezo wetu wa mwisho wa mwaka huu dhidi ya Tanzania Prison. Na lengo letu katika mchezo huu, nahitaji kuona mashabiki wengi zaidi wa Simba wakija kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza ni mechi ya mwisho kwa 2023. Kwa hiyo wana Simba tunakutana pale kwa ajili ya kuagana, kwa ajili ya kufurahia na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika mwaka mpya. Lakini kikubwa kingine ambacho kinatufanya mechi hiyo tuwaite kwa wingi mashabiki wa Simba, muda mrefu Simba hajacheza Dar es Salaam, Simba haijakuwa Dar es Salaam zaidi ya wiki mbili, tuko huku tunapambania alama tatu. Kwa hiyo tunakwenda kukutana tena baada ya muda mrefu, na hiyo itakuwa ni mechi ya mwisho baada ya hapo Mapinduzi Cup. Kwa hiyo tukutane pale na Simba, tufurahie pamoja, tujadiliane, tuone tunaianzaje 2023.
Tunashukuru sana.
Tumemaliza?
Tumemaliza.
Muda wa saa sasa.
Boxing Day.
Tumewapa zawadi wana Mwanza. Safi. Goli tatu tumewalipia Azam.